Gavana wa Bomet Isaac Ruto amemkashifu naibu kamishna wa Bomet Mashariki kwa kutisha kuwafuta kazi machifu waliomtembelea nyumbani kwake. Ruto amesema kuwa ana nia ya kushirikiana na kila mmoja kwenye kaunti hiyo bila kuzingatia wadhifa wake serikalini. Naibu kamishna wa Bomet amewaandikia barua chifu mmoja na manaibu watatu akiwataka waeleze ni kwa nini walifanya ziara kwa Gavana Ruto bila ruhusa ya kamishna wa kaunti.
Katika hafla ya kufungua rasmi madarasa 7 katika shule ya msingi ya Kiriba, kaunti ya Bomet, Gavana Isaac Ruto alimtetea chifu na manaibu wa chifu watatu ambao wamejipata matatani. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Bomet Mashariki amewatumia waraka waelezee ni kwa nini walifanya mkutano na Gavana Ruto nyumbani kwake bila ruhusa kutoka kwa kamishna wa kaunti. Chifu Paul Langat wa kata ya Kapkimolwa na manaibu wa chifu Joseph Koskei wa kata ndogo ya Koibeyon, Samuel Keter wa kata ndogo ya Kiptulwa na Matelong Rono wa kata ndogo ya Kapkimolwo walipokea barua kutoka kwa naibu kamishna Paul Papa wakipewa siku 7 za kuelezea ni kwa nini wasiadhibiwe kwa kuzuru boma la Gavana Ruto mnamo Juni tarehe 10 mwaka huu.
Tulikuwa napanga mambo ya further devolution kulingana na katiba iliyowekwa ya kuhakikisha kazi inaendelea mashinani, na machiefs wote walinipigia kura na wataendelea tu kunipigia kura. Labda ni DC peke yake hata nipigia kura, na hata sina haja na kura yake, sababu hata asikate kura hapa, aenda akate huko mahali atasukuma. Juu wengine wanatoka wapi? Lakini tunataka fanya kazi nao wakikubali. Kama mtu nakataa kute, kama nakataa kute.
Kulingana na Ruto, machifu ni kiungo muhimu katika kutoa huduma kwa wananchi wa Bomet na vitisho hivyo havifai. Barua hiyo hata hivyo imeonyesha mvutano uliopo katika utendakazi wa serikali kuu na serikali za kaunti, huku viongozi wa pande zote mbili wakijaribu kuonyesha ubabe wao. Chifu huyo na manaibu hao watatu waliagizwa kutoa maelezo kuhusu ni kwa nini walizuru boma la Gavana Ruto kufikia leo hii, la sivyo wapokee adhabu ambayo huenda ikawasababisha wafutwe kazi. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.